Kati ya mambo ambayo nimekuwa nikiwafundisha hivi karibuni ni kujifunza kusema neno la Mungu mara nyingi. Kwa nini? Kwa sababu kuna sehemu unatakiwa uvuke, lakini lazima uvuke kwenye nini? Your speech. Usipovuka namna unavyoliheshimu neno la Mungu na kulisema katika uhalisia, uvuki kwenye sehemu zingine. Hata mpagani akiamua kusema mara nyingi kitu anachokiamini Mungu atamsaidia. Unajua Mungu anasaidiaga wapagani pia, eh? Watapata kitu kile kile. Kwa nini anasema mara nyingi? Kwa sababu kila anaposema sio tu ya kwamba yale maneno yanaleta msaada wa kiungu kwenye maisha yake, lakini yale maneno yana alta utendaji wake kuanzia kwenye ufahamu wake. Kwa sababu unapoongea, kumbuka ya kwamba unapoongea unatoa sauti, na msikilizaji wa kwanza wa sauti yako ni nani? Ni wewe mwenyewe. Ndio maana hutaki kuwa mtu wa kujisemea vibaya mwenyewe, alafu tegemee ukisema mbele ya watu ndio itakuwa na nguvu. You start to speak yale maneno unayosema mpaka unaona utendaji wake kwenye maisha yako kila siku.